Mmeshinda kwa bao 2-1. Mambo yalikuwa magumu sana, ulimcheka mtani wakati anashinda goli moja pale Kigoma. Leo Chamazi bado kidogo alimanusura sare ikuvae leo.
Hey, of course, yani mechi ilikuwa ngumu mpaka ni mechi inaisha uamini kama Young Africans tumepata matokeo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi ilikuwa very tough, lakini mwisho wa siku timu kubwa tumepata matokeo. Tunaangalia kwa mchezo unaokuja wa Tanzania Prison pale Mbeya. Hii ya leo imeshaisha kama ilivyoisha ya Kaitaba na kama ilivyokuwa imeisha ya Dodoma Jiji hapa kwa kuchukua alama tatu muhimu. Kwa kweli ni Yanga ambayo ina maadui kibao sana. Ukiacha wachezaji wa timu pinzani kiwanjani, ile vita ya kuanguka anguka kama wanadegedege ni vita nyingine tena. Tuna waamuzi, tuna vita ya bodi ya ligi, vita kutoka TFF. Yanga in short tunaandamwa na maadui wengi, lakini mwisho wa siku lazima tutapata matokeo kwa sababu ni timu kubwa na kukusanya alama kuelekea kuanikiza ubingwa wetu wa ligi kuu ya NBC, tuweze kuutetea na kuendelea kuangalia target kwenye mashindano mengine, ndugu yangu.
Mudathir Yahya, mwamba kweli kweli, Chamazi imenoga kwa upande wake.
Yeah, King of Azam Complex Chamazi. Pengine uwanja sio wa timu yake Yanga Afrika, uwanja ni wa Azam FC, lakini yeye ndo anajua huu uwanja engo zake zote. Ndio maana kila siku anafunga, anatupa staili mpya ya kushangilia. Anajua akashangilia kwenye chuma zipi ni imara, hazitamuangusha. Anajua aende kwenye kibendera kipi ni kizuri kwenda kushangilia. Huyu ni mfalme wa hili dimba. Ndani ya msimu huu ameshaipa timu yake pointi 9 kwenye dimba hili, ndio kwanza mzunguko wa kwanza. Ameipa timu pointi zote tatu mechi ya Namungo FC ambayo tulikuwa tunaelekea kupoteza, kugawana alama, akaja akatupa point kwenye mechi ya Dodoma Jiji, mechi ya pili mtawaliwa anatupa alama zote tatu muhimu kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Kwa hiyo ana deserve kuwa King of Azam Complex Chamazi, na jina hili mimi nampa kuanzia leo, Zanzibar Finest Mudathir Yahya ni King of Chamazi Complex kwa sababu ameipa timu pointi nyingi. Pengine ndio mchezaji pekee ambaye ameipa timu yake alama nyingi kwenye kiwanja hichi. Kwa hiyo ana deserve kuendelea kuchukua huo umwamba wa Azam Complex Chamazi.
Hapo hapo kwenye Zanzibar Finest. Zanzibar Finest pesa.
Faisal anaweza akawa ni Zanzibar Finest, lakini Mudathiri ni Zanzibar Finest kwa sababu Mudathiri afungi tu, afungi fungi ovyo ovyo. Mudathiri akifunga ni jambo la kitaifa. Mudathiri akifunga ni timu inaondoka na alama tatu muhimu. Faisal msimu huu mpaka alipocheza mechi zile nyingi 13 sasa hizi, of course tumelingana sasa hizi baada ya mchezo wa leo. Lakini Faisal kwenye mechi za msimu huu ni karibu mechi moja mpaka mechi mbili ambayo ameipa timu yake alama. Mechi nyingine amekuja tu kuanikiza magoli mengine, unakuta timu inaongoza tatu anafunga la nne. Timu inaongoza moja anafunga la pili. Lakini Mudathiri tunasema ni Zanzibar Finest kwa msimu huu kwa sababu gani? Katika mzunguko wa kwanza kashaipa timu alama 9, kitu ambacho Faisal bado hajaipa timu yake. Ameipa timu yake alama 3 kule Mkwakwani dhidi ya Coastal Union na kwenye ile mechi ambayo walicheza na wachezaji ambao wako sita kiwanjani. Sasa huwezi ukamcompare na Mudathiri. As we speak kwenye msimu huu Zanzibar Finest ni Mudathiri kwa sababu yeye peke yake ana alama 9 kwenye timu yake. Kwa hiyo ndio maana nimemuita Zanzibar Finest. Naheshimu uwezo wa Faisal na kila kitu. Na natamani kesho kwenye uwanja wake wa Beauty Beauty afunge goli, afunge madunduka, nitashangilia. Of course na mimi nimemtakia kila laheri, nilikuwa na chat naye mchana. Kwa hiyo yani kumuita Mudathiri Zanzibar Finest haimaanishi kwamba nimemdropisha Faisal, ila kwa current performance kwa msimu huu Mudathiri ana deserve kuwa Zanzibar Finest.
Akifungwa wewe unafurahi kitu gani?
Akifungwa nani?
Sikule mechi ya kesho.
Mechi ya kesho nilishakwambia natamani hata wote watoke wamefungwa kama kulikuwa kuna sheria hiyo. Lakini kwa sababu sheria hiyo hamna, wakigawana alama ni poa, akifungwa Dunuka ni fresh zaidi japokuwa haina athari sana. Akifungwa Azam FC nayo ni poa, kwa sababu tunataka tuone watu wanateseka kwenye ile timu. Kwa hiyo mechi ya kesho vyovyote liwe, lakini sitamani kuwaona madunduka wakishinda. Kama itatokea wanagawana alama fresh, ikitokea wote wanaondoka wamekosa matokeo fresh, ikitokea Azam FC anaondoka na ushindi nitafurahi, lakini mimi shida yangu ni muone Dunduka anateseka ndugu yangu.
Kirumba si kwenu pale?
Kirumba ni kwetu na Kirumba ni kwa Azam. Ni kwa Azam kwa sababu gani? Hivi karibuni amekuwa akipata matokeo pale tofauti na Simba. Tunavyoongelea msimu juzi amepigwa pale Beauty Beauty, ameteseka pale dhidi ya KMC amedraw. Kwa hiyo ni Simba ambayo ana struggle Kirumba. Simba ana rekodi nzuri sana Mwanza. That's why nimewachukua Azam FC kama favorite na Simba kama underdog.
Simba underdog.
Simba ni underdog kwa mchezo wa kesho kwa sababu Azam FC ana wachezaji quality kushinda Simba. Azam FC hajacheza muda mrefu kushinda Simba. Unaweza ukasema ni fitness, lakini Azam hapa amekichafua mechi nyingi sana, walikuwa watangazi tu official kusema wana friend match, wamezicheza sana sana. Kwa hiyo kama mnadhani kesho Azam watakuwa hawana fitness, huo ni uongo. Wamecheza mechi ngumu sana hapa, wachezaji wao wamepigwa mazoezi ya kutosha sana. Fitness wanayoongelea wao Azam FC wanao kuliko hata wao waliocheza viporo vya bahasha.
Shukrani.
Shukrani sana.
Yule baba.